Viongozi wenu wote kwa maamuzi ambayo mmefanya, na yale maamuzi ni maamuzi ya chanaume sana, tunaelewana? Naona nyinyi wote mko wa vijana kabisa, vijana wadogo wadogo ambao wanahitaji viongozi wazuri, si ndio hivyo? Ni kwamba hapa tuko kitu kimoja, sisi wote ni Wakongomani. Adui yetu ni mmoja, ni Felix Tchilombo, tunaelewana? Ameharibu hii nchi, ameiua, ameitesa, tunaelewana? Hata ndugu zetu FARDC wanahitaji ukombozi wetu. Si mlikuwa na FARDC, muliona vile wanateseka, munaona vile bibi zao wanateseka. FARDC hana uwezo wa kulipia mtoto wake kwa masomo, si mlikuwa naona? FARDC wamegeuka bamwizi juu ya njala, si mlikuwa naona? Lakini nyinyi mlikuwa napigania nchi bila mshahara, yaani nyinyi ndio mnapenda hii nchi, tunaelewana? Wale kama wapokea hawezi pigana, memwe mmepigana bila mshahara yoyote juu ya kupigania nchi yenu, tunaelewana? Leo sasa mumekuja kujiripoti kwa AFC/M23. Huku ni jeshi ambayo iko na discipline, ni jeshi ambayo tunakula vizuri, wanatuvika vizuri, mwisho na vile basoda wetu wanavaa na mweye vazi zenu, viatu vyenu viko tayari, tunaelewana? Tutaanza changia pamoja, tunaelewana? Kitu tu itafata, unajua hata uende mkanisa fulani, kama ulikuwa par exemple mizilma, unaenda muprotesta, si watakufundisha kwa zile nyimbo za kwao. Mamizilima habaimbage, si ndio vile? Hawapigae vichakachaka, si ndio vile? Na utajifunza zile nyimbo za wokovu, tunaanza kuziimba, tuko pamoja ili tuwe kitu kimoja, tunaelewana? Hapa deja tuko pamoja. Ile government imechonganisha watoto wa nchi moja. Ile government ya Kinshasa imebagua watoto wa nchi moja, tunaelewana? Government imechonganisha vichwa, watu wakauana, na ndio hiyo government ile tunapaswa kuondoa ili nchi sisi wote tuwe na amani, si ndio hivyo? Courage. Tena napigia asante uamuzi wa vijana wenu na viongozi wenu. Najua kwamba na wengine watakuja. Tuko pamoja. Ni nyinyi kesho ndio mtenda nyamanzisha ADF kunalu Beni. Beni watu wameteseka, wanakufa kwa nini? Kwa nini? Si ndio hivyo? Ni nyinyi. Ni nyinyi ndio mtapokea wale wengine wenyewe wanabakia nyuma. Tunaenda fasi moja pamoja na jeshi zetu, watawaelekeza, mnakamata mafunzo kama yetu, si ndio hivyo? Kidogo sana, muda mfupi sana. Alafu sawa taona mnarudia Luofu, mmevaa vizuri, hawatasadiki, wataanza wapigia simu, kumbe hawakuwaua, kumbe muungane, si ndio hivyo? Kule kuko bako nasema baisha baua, baisha si ndio vile? Mtaanza wapigia matelefoni, waambia wa ndugu, mtoke kwa pori, sisi tuko salama. Dere watawatafuta. Tuko pamoja. Ni kesio tu wa kuona Kamazi na Wamwanga Luofu, sijue wapi wapi mna deploy ile mabitendo, mumevaa vizuri kama sisi, watajileta. Tunaelewana? Nao tutawapokea ndugu zetu, tuko pamoja. Alafu tutapanda kwa gari, silaha tutaziweka kwa magaze d'armement yetu, tuko pamoja, tunaenda pamoja. Saa moya mtaona kiongozi yenu ama viongozi amuwaona pana, nao wanaenda kutana na viongozi juu Goma ili wapange pamoja. Tunaelewana? Soda banamuambiliaga kuparade, si ndio vile? Tunaelewana? Hey, tutenda na viongozi wakubwa wenu ili wapane oni, si ndio hivyo? Na waongee na viongozi wetu wa juu, na alafu tena tutarudi, sio mbali, tunaanza kazi zetu za mafunzo na tuzimalize haraka haraka, kwa sababu kwenye mnatoka wanawahitaji, si ndio hivyo? Wazazi wenu wanahitaji mwende mpeleke usalama huko, tunaelewana? Wanawahitaji. So Mchangie na wenzenu askari mnakuta hapa wa M23, tunaelewana? Chakula, maziwa, kila kitu tutachangia pamoja, tunaelewana? Kwetu ni raha na tunafurahi sana. Si mumeona? Si ni headquarter yetu. Si mumelala na masilaha. Esi tuko mwali banyang'anya. Sie tuko na confiance yenu total. Tunaelewana? Kwanza kwetu naenda hapo ndio mtashangaa, tutacheza pamoja, tuchangia pamoja. Tunaelewana? Soda njo vile anakuaga napenda jeshi, jeshi anasikia mbio na anabadilika mbio, si ndio hivyo? Coup de chapeau, bravo kwenu, congratulations sana sana. 15 ya mwezi wa kwanza, si ndio hivyo? Na tuko pamoja na nyinyi hapa Ngungu. Jambo la kwanza ambalo viongozi wa chama wamenielezea niwaelezee, pole kwenu. Ngazi za juu sana zote zimesema hakikisha unaambia raia wa Ngungu eti poleni. Wamesikia mateso yenu ambayo mmeyapitia hizi siku mbili, wameyasikia. Mnajua chama cha M23 tuko kwa ceasefire unilateral. Sisi tulisimamisha vita kwa sababu tunahitaji nini?
Precious. Precious.
Wazalendo wanaingia muvile ya Kamituga, wanajielekeza kwenye mapambano ya vita huko Bukavu. Wanajielekeza kabisa kwenye mapambano ya vita huko Bukavu. Hapa tuko muvile ya Kamituga, watu hawa wanawashangilia. Endelea kabisa kuwashangilia na kuwapokea. Hapa ni kumeria Kamituga. Hapa ni kumeria Kamituga. Kumeria Kamituga hapa kabisa. Wazalendo kutoka ngambo za Kitindi, Mashabunda na mahali mbalimbali kumzoni ya Mwenga ni hapo kabisa. Tunashukuru zaidi kwa jeshi hili la ukombozi linaloongozwa na kabisa. Wazalendo wako wengi sana, wengi sana zaidi. Tunawaona kabisa, hili ni jeshi. Tunapatikana ndani ya mji mzima wa Kamituga. Hapa ni Kamituga. Kamituga hapa kabisa, wazalendo niko wengi sana.
Avant de boucler son itinérance dans la province du Congo central, le vice-premier ministre, ministre en charge de l'Intérieur, Jacquemain Shabani, a assisté ce mercredi 12 mars 2025 à la présentation des Kuluna qui sèment la terreur dans la province du Congo central. Cette présentation inaugure ainsi l'opération Ndobo, lancée officiellement dans la province du Congo central. C'était en présence du gouverneur de la province Grâce Bilolo, du vice-gouverneur, du commissaire général de la police, mais également du commissaire provincial de la police Congo central qui a présenté ces malfrats au patron de la territoriale en République démocratique du Congo. Maître Jacquemain Shabani, en père de famille, a d'abord prodigué quelques conseils aux parents.
Ici, c'est pour moi l'occasion ya koyebisa bandeko nyonso ya Congo Central, batata, bamama oyo bana na bino, bobatela bango, bobenda bango matoi, bobenda bango matoi makasi. Oyo nanu tozwi te, oyo azali kocontinuer na bizaleli wana ya criminalité, boyebaka tokozwa ye. Me boza na mwa te moke ya kobenda bango matoi, batika mosala ya mabe oyo baza kati na yango, po mosala wana ezali kotia bapopulation na biso en danger. Et nous, nous avons la responsabilité ya kosécuriser bapopulation na biso.
Les cambistes. Les deux là, les deux qui sont derrière, celui-ci se nomme Vipère. Lui aussi attaque les maisons avec des armes blanches, avec des armes blanches et des cannes rouges. Et tous ceux-là ici, ils sont des complices des autres. Parce qu'elle est danseuse. Elle, celle qui font des diversions la nuit, soit attaquée, quand vous allez sortir pour intervenir, les hommes entrent en braque.
Et par la même occasion, quelques familles victimes des Kuluna à Matadi ont été présentées au vice-premier ministre, ministre en charge de l'Intérieur. Les moyens financiers et logistiques mis à la disposition de la province, le Congo central n'a plus d'excuses pour traquer jusqu'au fin fond les Kuluna, comme nous le dit le maire de la ville de Matadi.
Effectivement, les Kuluna existent dans la ville de Matadi. Vous savez que nous sommes une province très proche de Kinshasa. De tout ce qui se fait à Kinshasa, à la minute, Matadi, le Congo central est contaminé. Et le chef-lieu, c'est Matadi. Donc nous subissons les effets de Kuluna ici à Matadi. Surtout qu'on a commencé l'opération Ndobo. Le vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières, son Excellence Jacquemain Shabani, a commencé l'opération Ndobo à Kinshasa. Alors quand on a commencé à bousculer les Kuluna à Kinshasa, il fallait s'attendre à des répercussions au niveau du Congo central et plus précisément à Matadi. Et nous aussi, à notre niveau, avec nos petits moyens, nous avions pris des dispositions pour contenir tant soit peu la vague des Kuluna qui venait fuir ou se réfugier au Congo central, plus précisément à Matadi. Mais aujourd'hui, c'est la joie. Aujourd'hui, nous sommes dans la joie parce que notre vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières, est venu lancer l'opération Ndobo ici à Matadi. C'est pour tout le Congo central, mais le lancement s'est effectué à partir de Matadi. Et ce lancement de l'opération Ndobo a un soubassement. Avant le lancement, nous avons suivi une formation sur la gouvernance sécuritaire, c'est-à-dire comment organiser les comités locaux de sécurité à tous les niveaux, du chef d'avenue jusqu'au gouverneur, en passant par les bourgmestres, tout le monde là. Donc voilà que nous avons la matière, et nous, et les autorités sécuritaires. Maintenant, il n'y a plus de raison à pousser que nous ne sommes pas en mesure de prendre le Kuluna, que nous ne sommes pas en mesure de travailler parce qu'il y a insuffisance de ceci. Et même, nous avons suivi le discours de son Excellence, M. le VPM Shabani, il y a même des jeeps qui vont être dotés à la police. Son Excellence, M. le gouverneur de notre province, Grâce Mpaka Bilolo, avait déjà fait le premier pas en dotant 12 jeeps à tous les commissariats de la police du Congo central, et les vice-premiers ministres de l'Intérieur viennent nous renforcer encore avec plusieurs jeeps qui vont faire le travail sur le terrain. Donc je vous dis, nous sommes déjà opérationnels sur le terrain. Nous venons d'être requinqués par les VPM intérieurs pour que nous puissions neutraliser les Kuluna dans la ville de Matadi en particulier.
La police nationale congolaise, province du Congo central, ne ménagera aucun effort.
Parents reprennent leurs responsabilités pour éduquer leurs enfants et leur dire comment ils peuvent vivre dans la communauté. Il y a le travail, il y a des travaux qui se font. Donc, s'ils peuvent s'hasarder à pouvoir emboîter les pas de Kuluna ou des gens qui veulent vivre paisiblement au dos de certaines populations, nous ne sommes pas d'accord avec eux. Ils feront la police dans leur circulation. Vous avez vu de votre vie, ce n'est pas des racontars. Nous sommes suffisamment outillés d'abord professionnellement et les matériels Son Excellence le gouverneur de province vient de doter en charroi automobile. Vous avez vu, tout pimpa. Donc on est là, bien prêt pour répondre à cette exigence. Très disposé, c'est moi qui vous remercie.
Summit noted with grave concern the continued deterioration of the security situation in Eastern DRC, including the capturing of Goma and Bukavu and the blockage of the main supply routes, making it difficult for humanitarian aid to flow. Summit commended SAMIDRC troops for their selfless acts, diligence, and resilience shown since the beginning of the mission. Summit called for the protection and free movement of civilians seeking safety and for all parties to uphold international humanitarian principles, stop attacks on civilians, infrastructure, and guarantee unhindered humanitarian access. Summit noted the increasing humanitarian needs in the DRC and called on the international community, including the United Nations and the African Union, to provide humanitarian assistance to the people of the DRC. Summit terminated the mandate of SAMIDRC and directed the commencement of a phased withdrawal of SAMIDRC troops from the DRC. Summit emphasized its dedication to addressing the ongoing conflict in the DRC and reaffirmed its commitment to support interventions aimed at bringing lasting peace and security in Eastern DRC, in line with the SADC Mutual Defense Pact of 2003. Summit reaffirmed its unwavering commitment to continue supporting the DRC in its pursuit of safeguarding its independence, sovereignty, and territorial integrity, as well as sustainable peace, security, and development. Summit reiterated the need for a political and diplomatic solution with all parties, including state, non-state parties, military and non-military, in the Eastern DRC for the restoration of peace, security, and tranquility in the country. Summit further reiterated the decision of the Joint Summit of the East African Community and SADC to merge the Luanda and Nairobi process and the inclusion of more facilitators to enhance the peace-building process. Summit welcomed the adoption of the United Nations Security Council Resolution 2773, which gives clear guidance for a long-lasting solution while supporting regional efforts by the African Union, the East African Community, Economic Community of the Central African States, International Conference on the Great Lakes Region, and SADC in convening high-level meetings and the efforts under Luanda and Nairobi mediation processes, as well as the efforts by the United Nations Secretary General to restore peace and security in Eastern DRC. Summit acknowledged the expression of gratitude from His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, President of the Democratic Republic of Congo, for SADC's continued support to address the security challenges facing the DRC. Summit commended Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania and the chairperson of the SADC organ, for her leadership and spearheading regional peace and security matters in the SADC region. Summit thanked the chairperson of SADC, His Excellency Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa, President of the Republic of Zimbabwe, for convening the extraordinary SADC summit and for his leadership in promoting regional cooperation towards the attainment of peace, security, and stability in the SADC region. The SADC chairperson expressed gratitude to the heads of state and government for attending the virtual summit and for their commitment to cooperate on the region's agenda. This was done on the 13th of March in Harare, the Republic of Zimbabwe. I submit, Chairperson. Thank you.
Thank you very much for that statement.